Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui akizungumza katika mkutano uliojadili hali ya baadae ya matumizi ya fedha katika huduma za afya, amesema kwa kutambua umuhimu huo, serikali imo katika mpango wa kuanzisha mfuko wa bima ya afya ili kuwawezesha wananchi kunufaika na huduma bora za afya.
Bima ya afya Zanzibar ni muhimu sana, hasa kwa wakati huu ambapo kwamba huduma za afya zinakuwa zinatanuka zaidi na gharama zinakuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo ni muhimu sana tuwe na mfuko huu ambao kwamba utaweza kuwasaidia Wazanzibari wote, wenye kazi na wasiokuwa na kazi, watoto, vijana na watu wazima waweze kufaidika na mfuko huu. Kwa hivyo leo tumekuja hapa, tumefanyiwa hii workshop ya leo na PharmAccess. PharmAccess ni washirika wetu wazuri sana katika masuala haya. Tumeanza nao katika program nyingi na hizi wanaendelea nazo, na ni wazoefu, wameshafanya kazi nchi mbalimbali hasa katika Afrika kuanzia Ghana mpaka chini huku Kenya na nchi nyingine. Kwa hivyo wana uzoefu wa kutosha.
Kwa upande wa taasisi ya PharmAccess inayosaidia katika sekta ya afya kupitia mkurugenzi mkazi Dr. Heri Marwa, amesema itasaidiana na serikali kuona kuwa mahitaji ya wananchi katika sekta ya afya yanafikiwa kutokana na umuhimu wake.
Na lengo kuu la PharmAccess ni kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za afya kwa watu, hasa kwenye upande huu wa nchi zinazoendelea ambako watu wengi wanashindwa kufikia huduma za afya na wale wanaozifikia wengine wanajikuta wanaingia kwenye umaskini kwa sababu ya kulipia huduma za afya.
Mkutano huo umewakutanisha wataalamu, wakuu wa vitengo na maafisa mbalimbali wa Wizara ya Afya Zanzibar kujadili namna mfumo huo wa bima utakavyokuwa chini ya ushauri wa PharmAccess. Nasra Hadhir, ZBC.